Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyotanguliwa katika mwaka wa 223 akachaguliwa al-Imam As-Salt ibn Malik Al-Kharusi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi. Wa hadha al-Imam ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi yusafu bittaqwa walilm walwara walshajaa wa hubb alkhair wa nashr aladl, anasifika kwa uchamungu, uadilifu, ushujaa na kueneza kheri katika mji wake. Wa umira tawilan ridwanullahi tabaraka taala alaihi fi alhukm, na alikuwa na umri mrefu katika hukumu, ma yablugh 35 sana, ambayo inafikia miaka 35 katika hukumu aliendelea kutawala, bighairi naqdin, bila kuwa kuna makosa yaliyotokea katika utawala wake, ila makiana insania, isipokuwa yale yaliyokuwa ni ya kibinadamu. Dhakara imamuna As-Salimi ridwanullahi tabaraka wa taala alaihi anna almuslimina lam yat'anu fi dinihi wala adli, kwamba Waislamu hawakutia aibu dini yake wala uadilifu wake ambao ulikuwa katika dola yake. Walakin nadharan litaqaddumi sin, kwa kutazama kuendelea kwa sinni, taqaddama ba'dhu ulama, wakaenda baadhi ya maulama ala azli, kwamba kumuuzulu. Wa yuqal annahu i'tazala al-amr, inasema kwamba yeye mwenyewe akajiuzulu wa akaenda zake akakaa nyumbani kwake. Baada ya yani, hiyo ilikuwa ni takriban mwaka 228 na mwaka 230, baada ya miaka miwili ya kujiuzulu kwake au kuuzuliwa kutoka madarakani, ndiyo akawa amefariki. Wa in dalla ala shay fahadha alhadath yadullu ala nazahati qulubi ahli alhaqi walistiqama wa zuhdihim an alimara walhukm. Na ikijulisha jambo, tukio hili linajulisha ule usafi wa nyoyo za ahli alhaqi walistiqama, na kuwa wao mambo ya utawala si katika mambo ya kusema kwamba watu wanayakimbilia kama ilivyo katika jamii zingine, bali watu wanayakimbia kwa yale masuhulia makubwa ambayo wanayaona katika imara. Al-Imam As-Salt ibn Malik Al-Kharusi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi, ni katika kipindi hichi izdaharat OMAN bikathirin min al-ulama, Omani ilichomoza na ikawa iko juu kwa maulama waliokuwa wakubwa na wakubwa na wengi ambao tutawataja katika halaka itakayofuatia ya silsilatu a'lami na mfuatano wa maulama wetu, mfano wa Hashim bin Ghailani na mfano wake wengineo. Barakallahu fikum.